Simba Queens wamefanya maajabu makubwa kabisa baada ya kuadhibu FAD magoli ya kutosha kabisa, kwa maana kwamba magoli 10-0 katika michuano ile ya mabingwa ya katika nchi zao ambayo inafanyika kule nchini Kenya bwana, katika viwanja tofauti tofauti, na tumeshuhudia hayo yakifanyika leo katika uwanja huo kule nchini Kenya. Sasa hii michuano ya mashosti ama timu za wanawake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, tumeona kile ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya magoli hayo kufungwa, na Simba wenyewe wameandika hivi: wametumwa kuwakilisha nchi, hongereni Simba Queens, alafu kamalizia nguvu moja. Sawa, wamekuwa na mwenendo mzuri sana hawa Simba Queens na ni timu bora kiukweli kutokana na uwekezaji ambao umefanywa, na hii hapa mlezi wake ni yule anaitwa Fatma Dewji, unamfahamu mdogo wake na Mohamed Dewji, yeye ndio mlezi wa hii timu, na mara kadhaa pia ameahidi kuendelea kuwasaidia kusajili, lakini zaidi sana pia kuhakikisha kwamba basi timu hiyo inapata mataji katika misimu yote ambayo itakuwa ikishiriki michuano yote ya ndani pamoja na ile ya nje kadiri ambavyo wanaweza. Kwa hivyo Simba Queens leo wametuonesha kile ambacho wanacho baada ya kuadhibu magoli 10 hiyo FAD. Sawa bwana, magoli 10-0. Unaweza kufikiri kwamba ilikuwaje, lakini hii ndo timu ya wanawake imethubutu na imefanya hivyo na kuwafunga hawa FAD magoli hayo yote hayo. Sasa ni jambo ambalo sisi tunaliona kama vile ni uwekezaji mkubwa kwamba inakuwaje kwamba ile Simba ya wanaume imetisha, lakini hii hapa Simba ya wanawake, kwa maana kwamba Simba Queens pia wana uwezo mkubwa wa kupambana na kushinda kwa magoli mengi sana. Falsafa ya Simba tunafahamu kwamba wanashambulia pia kwa kasi kadiri ambavyo wanaweza, na hii imewasaidia sana pengine kutokata tamaa, lakini pia kuwa na comeback za kutosha katika michezo mingi ambayo huwa watanguliwa kufungwa, lakini mara kadhaa pia Simba huwa wanarejesha magoli. Sasa hawa wanawake tu wameweza kufanya makubwa. Sasa kauli ya mama ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kutimia kwa vitendo, na alisisitiza kwamba wanawake wengi pengine hawaolewi kutokana na kwamba wanafanya mazoezi magumu sana, na sasa aliomba kwamba wasifanye mazoezi magumu, hakikisha kwamba basi ili waolewe, maana imekuwa ni changamoto kubwa sana, wazazi mpaka wanawasahau watoto wao au mabinti wao kwa kile ambacho kinaitwa mazoezi magumu au mazoezi makali sana ambayo huwa wanayafanya sana. Simba Queens hao hapo, lakini mama kashatoa mzigo wa kutosha kwa ajili ya kudhamini ile michuano mikubwa kabisa ya CECAFA ambapo itakuwa inaitwa Samia CECAFA Cup ambayo itakuwa inafanyika, na ameshatoa kabisa dola za kutosha. Simba Queens hao hapo na Simba wameweka hapo. Kwa hivyo ndi hivyo kabisa, uwekezaji tumeuona matokeo ya uwekezaji ambao wanafanya na klabu hiyo kongwe kabisa, hasa kwenye soka la upande wa wanawake hapa nchini, lakini timu hii inawakilisha nchi katika hiyo michuano mbalimbali ama mabingwa wa ligi kuu ya soka wanawake katika ngazi ya ligi kuu na kule nchini Kenya. Tumeona kile ambacho wamekifanya.